Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo amesema taasisi za elimu ya juu zina wajibu wa kuhakikisha mafunzo wanayoyatoa kwa wanafunzi yanakidhi ushindani katika soko la ajira katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Dr. Akwilapo amesema hayo jijini Dar es Salaam mara baada ya kufungua mkutano wa mtandao wa vyuo vya elimu ya juu kwa nchi za Afrika Mashariki. Darlene Saidi anaripoti.
Wa mwaka wa mtandao wa vyuo vya elimu ya juu Afrika Mashariki ambao unafanyika jijini Dar es Salaam, lengo likiwa kuhakiki ubora wa elimu ya juu katika nchi hizo. Mgeni rasmi katika mkutano huo ni Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Dr. Leonard Akwilapo, ambapo amesema taasisi za elimu ya juu zina wajibu kuhakikisha mafunzo wanayoyatoa kwa wanafunzi yanakidhi ushindani katika soko la ajira Afrika Mashariki.
Kama mnavyojua, elimu ya vyuo vikuu ni elimu ya kimataifa, sio elimu ya nchi moja. Wahitimu wetu wanatakiwa wawe na ubora ambao unahitajika katika nchi za Afrika Mashariki, lakini hata nje ya Afrika Mashariki. Kwa tunaamini tutachukua mapendekezo yao namna ya kuboresha elimu zetu katika nchi yetu katika elimu ya juu.
Kwa upande wake, Rais wa mtandao wa vyuo vya elimu ya juu Afrika Mashariki, Profesa Masudi Muruke, amesema ili jumuiya hiyo iwe yenye umoja ni vyema mifumo ya elimu ya juu ikafanana.
Sasa hivi hii Inter-University Council inatengeneza system au za kuweza kulinganisha au kuianisha education, lakini sio kulinganisha, uwiano na kuwa sawasawa ni vitu tofauti. Kwa hiyo kuzilinganisha ili kinachofanyika hapa Tanzania kwa mfano kiwe kinafanyika vile vile Burundi katika level ya program na standards zake. Kwa hiyo wanatengeneza system na standards ambazo zinaweza kuiana katika East Africa.
Zaidi ya nchi tano zimeshiriki katika mkutano huo wenye lengo la kujadili namna ya kutengeneza mfumo utakaosaidia kuweka uwiano sawa kielimu baina ya nchi hizo. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Darlene Saidi, TBC.